Watu wengi wanaamini kuuza shamba, pesa ya shamba ya huko nyumbani haiwezi kukusaidia ama inakuwa imelaaniwa. Mimi maoni yangu ni kuwa hiyo pesa haikuangi imelaaniwa. Ni vyenye mtu mwenye ameuza shamba maybe ni ya kuachiwa na wazazi wake, mtu anakuwa sio conversant na environment ya kukuwa na pesa, na vyenye ameuza hiyo shamba inakuwa hakuna kitu anafanya na hiyo pesa ya kufanya iongezeke. That is why huyo mtu hiyo pesa inamharibu, anaenda anaongezea bibi, anaenda anakunywa pombe, anaenda kwa anasa sana. Hiyo pesa at the end of the day inaisha, na pesa ikiongezewa, hata kama hauna nini, hauna, ikiwa ni kupungua tu, hiyo pesa lazima iishe. Ile kitu ingine watu wanasemaga ni mambo ya kukopa loan na shamba. Kama mimi mwenyewe ndivyo nikuje kuanza kazi, kuko na pahali nilifinyika, nikaongea na baba yangu akanipatia title ya kwetu, nikaenda nikakopa nayo 3 million, na venye nilikopa nayo loan kwa bank 3 million, nikafanya kazi na nikaweza kulipa hiyo loan na nikaenda nika discharge title kwenye ilikuwa imechanjiwa na nikarudishia familia yetu. So ile kitu iko sio pesa za shamba zinakuwa mbaya, ni kukua lazima ukuwe uko na kitu unafanyaga, sababu hii loan ya shamba ni loan kama ile ingine yoyote, lakini kama hakuna kitu unafanyaga na hiyo shamba itakuramba na utaanza kusema ni pesa ya shamba mbaya, lakini sio pesa ya shamba mbaya, ni vyenye wewe wakati ulipata hiyo pesa maybe you are emotionally overwhelmed, ukashindwa na kujicontrol, hiyo pesa ikakuwa sasa wewe ndiye kusema kwa kijiji, all of a sudden ukajikuta hiyo pesa imeisha. So ningeomba aje, kabla ya mtu kuuza shamba ya kule kwao nyumbani akuje kusema amelaaniwa, not unless hiyo shamba uende ukue unanunua uende ukanunue, unauza na uende ukanunue ingine hapo hapo. Huenda ikawa hiyo shamba ikupotee na usikuje kununua ingine, watu waishi kumaanisha we ni mjinga ama ulilaaniwa, lakini sio kulaaniwa, wewe haujazoeana na pesa na hujazoea mazingira ya pesa. So kindly, hiyo ni vizuri kujichunga.